Yule mwizi, yule mshenzi, yule bwana jambazi, yule haswali, yule hivi. Izuie nafsi yako kujiona wewe bora kwa sababu unafanya amali njema, ukaona kila mtu ambaye anamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshapotea tayari. Iambie nafsi yako kwamba ni wangapi ambao ilikuwa ni waovu, lakini mwisho wa siku wakatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakafa hali ya kuwa ni wema, na wangapi walikuwa ni wema lakini wakabadilika wakamuasi Allah na wakafa katika maasi. Hivyo sisi sote tunakosea, lakini tunastiriwa na stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Allah akaweka msamaha kipindi ambacho mtu atamkosea arudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo unapokuwa unaswali au unafanya amali zako njema, nisikufanye wewe ukamdharau kila mtu eti kwa sababu mtu amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yupo mmoja kati ya maswahaba anasema kwamba laiti kwamba Allah awaingize watu wote peponi isipokuwa mtu mmoja tu, basi huyo mtu mmoja pia nitajihisi ni mimi. Licha ya amali njema ambazo ilikuwa nazifanya, lakini bado pia hajiamini kwamba ataingia peponi. Hivyo hivyo mtu ndo anatakiwa awe hivyo. Kufanya kwako wema kusikufanye ukatakabbar ukajiona wewe ndio katika mstari na ukadharau watu wengine. Wassalamu alaikum.